Na uwezi ukajua dini bila kujua historia ya dini. Kwa hiyo watu tujifunze dini, japo kwa Qur'ani ndio dini, lakini dini lazima ifundishwe, lazima ifundishwe. Na hata Wakristo wengi wanajua Biblia, hawajui Ukristo. Wengi Biblia si imeandikwa Kiswahili kaka, tukifungua basi tunasoma tu. Lakini kwa nini wanajenga vyuo vikuu vya Kikristo? Mpaka mtu anaenda kusoma theolojia, anaenda kusoma degree ya theology. Kwa nini? Si wangeacha tu. Kwa sababu imeandikwa Kiswahili, unaenda kusoma nini? Ni Kiswahili unajua kusoma. Simama hapo usome basi, imetosha kachi. Lakini wanaenda kusoma misingi ya Ukristo, ujue namna ya andiko lile kulitafsiri. Kwa hiyo si kila anajua kusoma Biblia anajua Ukristo. Hakuna uongo. Ukristo unajuliwa na watu wachache sana.
Sawa. Umezungumza vitu vingi hapo kwamba mtu anaweza akawa anaijua Biblia na asijue Ukristo, na huku mtu anaweza akawa anajua Qur'an na asijue dini ya Kiislamu. Sasa nini kifanyike? Labda ni namna gani ambayo watu wanatakiwa wafanye, ama ni kitu gani viongozi wa dini wafanye ili iweze kuweza kuweka mizizi iliyokuwa imara zaidi?
Kwanza mimi nikwambie Shekhe, viongozi wa dini wa nchi za Kiafrika wanadhima sana, na hasa Tanzania. Ili kifanyike ni viongozi wa dini kuandaa misingi bora ya kuuisha dini. Watu wengi hawajui dini, wanajua kusoma Qur'an. Siku moja niliwahi kumuuliza, anahifadhi tena msomi mkubwa tu. Nilimuuliza Shehe, vitabu tunavyovitambua Waislamu ni vinne: Torati ya Musa, Zaburi ya Daudi, Injili Yesu, Qur'ani Muhammad. Akasema ndio. Ndani ya Qur'ani surati Maryam, Mungu anamwambia Yahaya, ewe Yahaya, kishike kitabu hicho. Ni kitabu gani sasa tena kingine anapewa Yahaya? Alishindwa kunijibu. Na ni msomi wa Qur'ani mzuri. Nikamuuliza, acha hilo, Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunaona amezaliwa amefikisha miaka 40 ndio kapewa utume chini ya jiwe kubwa linaitwa Jabal Hira. Kabla hajapewa utume alimuoa mke wake wa kwanza anaitwa Bi Hadija. Wakati anamuoa Bi Hadija, yeye Muhammad ana miaka 25. Maka na Madina hakuna Uislamu, Maka na Madina hakuna mtume, Maka na Madina hakuna Qur'ani. Swali, hii ndoa aliyofunga Nabii Muhammad, alifunga ndoa kwa kutumia dini gani na kitabu gani? Na nani alimfungisha? Sababu yeye ndio mtume anafunga ndoa. Sheikh alishindwa kujibu. Sasa natoa homework kwenye YouTube yako, watuambie mtume alifunga ndoa kwa kutumia dini gani? Wewe uchuje tu kwa hili dogo tu, ili ndio ujue kwamba Waislamu wengi hawasomi dini.
Maana yake mtume alikuja ikiwa Uislamu haupo au?
Narudia, Nabii Muhammad amepewa utume na miaka 40, si ndio utume kapewa?
Ndio.
Kabla hajapewa utume alikuwa ni binadamu tu, sio mtume. Qur'ani ilikuwa haipo. Huku nyuma watu walikuwa wanatumia kitabu cha Torati, Zaburi, Injili. Walikuwa ni Waislamu, lakini wana mifumo ya Uislamu wa Kitorati na wa Kiinjili, sio Qur'an.
Si Qur'an.
Sasa alipokuja Muhammad amefunga ndoa kabla hajapewa Qur'ani, na yeye ndio mwalimu wa Qur'ani, ndio mwalimu wa Waislamu, ndio kiongozi wa Waislamu. Swali, alifunga ndoa kwa kutumia dini gani, kitabu gani, na nani aliyemfungisha ndoa? Wakati wa Qur'ani haipo,
Na alifunga ndoa kipindi ambapo bado hajapewa utume.
hajapewa utume, nani aliyemfungisha ndoa? Kwa mwongozo wa kitabu gani? Na Qur'ani haipo, ambacho ndio kiongozi kwa Waislamu duniani kote. Nataka Waislamu wanijibu sasa. Na wapeni homework, kesho utakapokuja kunihoji nione comment hapo wameeleza kapewa utume kwa kitabu ili wewe mwenyewe kesho tukija hapa ndio utasema kweli Mwaipopo ulisema kweli. Wengi Waislamu wanasoma Qur'ani, hawasomi dini. Wallahi na hapa billahi, Waislamu wangesoma dini wasingekuwa Waislamu na gap la umaskini namna hii nchi. Waislamu wasingesoma dini wasingekuwa na umaskini wa namna hii. Naomba hili jambo moja nilizungumze. Naomba nilizungumze. Na naomba hii unarekodi. Naomba nilizungumza hili. Nilikuwa nataka nizungumza kipindi kingine lakini nataka leo nilizungumze. Pale Tabora kuna kijana mmoja anaitwa Mtolo Senga. Huyu Mtolo alipata matatizo ya figo. Alikuwa na pressure, figo zake zikafeli. Mimi Mwaipopo nimejitolea kwenye YouTube yangu, nimetangaza sana Waislamu wamsaidie. Huyu kijana akaenda Benjamin pale akaambiwa, ni maisha yake yote ameishi kwenye dini.
Akaambiwa tafuta milioni 40 tuje tukupandikize figo, utaishi. Unaishi vizuri tu bila wasiwasi, lakini tukupandikize figo. Milioni 40 ukigawanya kwa watu 4,000, kila mmoja akatoa shilingi 1,000 moja, watu 4,000, 10,000 10,000, ni milioni 40.
Kumi kumi tu,
10,000 10,000 tu, watu 4,000, watu 400, 4,000. No, sio 4,000. Milioni 40, kwa sababu watu 1,000 wakitoa 10,000 10,000 ni milioni 10. Sawa sawa, eh?
watu 4,000.
Ni shilingi ngapi? Milioni 40. Mkoa wa Tabora, shehe wa mkoa wa Tabora alikuwa anajua. Shehe wa mkoa wa Mwanza anajua na alikwenda kumpa pole kijana. Shehe wa mkoa wa Shinyanga anajua na alikwenda kutoa pole. Shehe wa Kigoma alikwenda pale wa wilaya. Mikoa minne imeshindwa kumchangia kijana leo, jana amekufa. Na ni mwalimu wa madrasa. Maisha yake yote ni kwenye dini, wallahi amekufa. Nimetangaza humu kwenye YouTube, waliokuwa wakichangia kwa asilimia kubwa ni Wakristo. Wacha leo niseme ukweli wa Mungu. Siku moja mwezi wa Ramadhani unakaribia, kanirushia shilingi 100,000 Mkristo mmoja, Mkristo kabisa. Na akaniambia, Mwaipopo, mimi nimeumia sana kwa huyo mtu. Mimi ni Mkristo, naomba tumsaidie. Natoa 100,000 hiyo. Nikampigia yule bwana, alikuwa hoi, akaipata. Baada ya wiki moja akaniambia, Mwaipopo, jana nilikuwa hoi, nilikuwa kwenye oxygen. Nikamwambia pole sana mdogo wangu, Mungu atakufanyia wepesi. Jana amekufa. Sasa subiri akishakufa, kesho wanamsafirisha kumpeleka Tabora. Utaona mashehe wote pale Tabora ndio kila shehe anajifanya anajua kusema msibani, lakini kumsemea kwenye matatizo mashehe walikimbia. Naeleza wazi, nyinyi nichukieni mashehe, mimi sihitaji kupendwa na shehe, mimi nahitaji kupendwa na Mungu na Mtume, na nahitaji niseme haki. Tuna matendo ya hovyo ambayo hayafichikani, lazima tutuelezane ukweli. Hatuna msaada wote Waislamu katika umma. Waongo, usidanganye watu. Wakristo tunatofautiana nao katika imani, lakini kwenye mambo ya huduma ya msingi ya kijamii Wakristo wako serious na wanajua kusimamia mambo yao. Viongozi wa Kiislamu mnawadanganya watu kwamba mtu akisoma Qur'ani anaweza kila kitu. Mbona nyinyi mnashindwa? Kama kweli mtu akisoma Qur'ani anaweza kila kitu. Qur'ani nyinyi hamuisomi, mnanukuu, mnakalili. Na ndio maana tunafeli kila jambo. Hatuisomi Qur'ani. Qur'ani tungeisoma hasa katika misingi ya kuisoma na maumivu ya kuisoma Qur'ani kama alivyosoma maswahaba, wallahi Waislamu tusingekuwa hali. Tungekuwa Waislamu wote tuna maisha. Sasa huyu kijana amekufa na mwingine atakufa na mwingine atakufa. Sasa tutaendelea kuzika watu kwa ujinga wakati tunaweza tukachanga wenyewe tukawasaidia walimu wa madrasa. Huyu kijana amezeekea. Ukitaka kujua kwamba Waislamu baadhi yetu ni watu hovyo kabisa. Kuna nchi moja inaitwa nchi moja ina, ngoja nikuonyeshe. Huyu bwana ni tajiri Brunei. Huyu mfalme wa Brunei, sina haja, ngoja nitakuonyesha nikimaliza. Kule Brunei ni nchi tajiri, kuna mfalme mmoja, yule mfalme anataka ndio ujue kwamba wengi Waislamu uwezo wetu wa kufikiri ni mdogo, lakini pesa tunayo. Wallahi mtu uwezo ukawa na pesa, una bilioni 20 zimekaa benki unazungusha tu bila kuangalia hizo hela zote za nini? Kama kweli wewe una ucha Mungu, za nini? Sasa viongozi wangejiuliza kwa nini hao matajiri hawatoi zaka? Nilimsikia kaka yangu Haji Manara na walaumu matajiri. Lakini si walaumu matajiri Manara, walaumu mashehe wameshindwa kuwa na ushawishi kwa matajiri ili watoe. Mbona maaskofu na mapadri wana ushawishi kwa matajiri wa Kikristo wanatoa? Kwa nini sisi Waislamu wasitoe Waislamu? Na ni dini ya Mungu. Sasa huyu mfalme wa Brunei brother, niliona utajiri wake. Ana ndege ya dhahabu tupu, imenakishiwa kwa dhahabu, ndege ya dhahabu,
Dhahabu tupu, nakshi, ndege nzima,
ndege yote ni dhahabu. Huyu bwana ana gari 7,000,
haina tofauti.
aina gari za Ulaya na Marekani. Hakuna Prado, hakuna Harrier, hakuna Alphard, hakuna V8. Hapo ni Mercedes Benz 6 door, Mahama, Yale magari ya Ulaya 7,000, gari moja karibuni bilioni 3 mpaka bilioni 4. Gari order, special order. Huyu bwana ana nyumba ina vyumba 250.
Nyumba hiyo
Nyumba ina nakshi za gold tupu. Huyu bwana ana miaka 77. 77 hiyo yuko kwenye jua la saa 11 linakwenda ukingoni, lakini akili yake yote inaangalia kumiliki pesa tu. Mtu ana akili kweli? Mtasema ndio Uislamu, ndio Waislamu wenye akili namna hii. Alafu anadanganya watu kwa keti anasimamisha kitabu. Kitabu gani unasimamisha wewe? Si muongo tu, mnafiki tu. Umeshindwa kuja hata Afrika kutuma hizo sadaka kaja kunufaisha Waafrika huko vijijini, kujenga misikiti, kujenga madrasa kisasa, kuwalipa maimamu na kadhalika. Tuchukue nyumba yake vyumba 250, kila chumba kimoja alale mwaka mmoja. Ni miaka mingapi hiyo?
miaka mingi,
Miaka 250 hawezi kuishi. Kila chumba kimoja alale miezi 6, ni miaka 100 na kitu na 25. Kila chumba kimoja alale miezi 3, bado haifiki. Ni miaka karibuni sijui 90 na ngapi kwa muda alionao. Kila chumba kimoja alale mwezi mmoja, bado haifiki, bado haifiki, kwa sababu vyumba 12 ni mwaka
na ana vyumba 200,
260, 250. Atakuwa amelala miaka mingapi? Huyu mtu ana akili kweli ya kufikiri? Na ana miaka 77, ina maana bado miaka kama 10 tu na 3 afe. Yaani ile miaka ya ladha ya chakula, ukiwa na mwanamke unajisikia, ukiwa unajisikia umekaa, bado miaka 13 tu. Lakini angalia ufujaji wa mali ya Waislamu, Mungu kamjalia kuwa nayo, hajali kutoka kupeleka. Sijawahi kusikia nchi yoyote duniani mfalme wa Brunei amejenga msikiti au anachokuwa kujenga. Sijawahi kusikia.
anajirundikizia mali
Historia yake inasema anakwenda Uingereza kunyoa ile o yake, kinyozi wake akienda kunyoa saluni hiyo anamlipa dola 100,000.
ile o ya ndevu mbele.
Ile o yake ya ndevu akimtengeneza dola 100,000.
Bwana,
Utasema huyu watu wana akili kweli? Huyu mtu yuko sawa?
inaweza ikawa ndio tajiri namba 1 duniani.
Anaweza kawa. Sasa huyu mtu wanaweza wazungu ni matajiri, lakini hawana mambo ya kijinga kama haya. Hawana upuzi puzi kama huu. Mzungu anaweza kasaidia hata Afrika bila kutaka malipo kwa watu, anajua Mungu yuko atamlipa. Pesa chafu na ni Muislamu, lakini hajali kitu. Sasa Waislamu namna hiyo wako wengi, wako wengi, japo ukisema maneno baadhi ya Waislamu wanachukia, lakini hatuwezi kufumbia macho mambo ya hovyo kama haya. Sasa tukifumbia macho mambo ya hivi, Uislamu wetu tutakuwa na kazi gani? Ina maana tukikaa kimya tumekubali, kukaa kimya ni kukubali. Ndio maana mimi naamua kusema sasa, kwa kweli tufike Waislamu tubadilike. Mifumo tuliochagua itatugharimu sana, yaani inatugharimu. Tubadilike bwana.
Kwa hiyo wapo Waislamu ambao wanafanya haya yote haya, yaani mtu kwamba safari ya kwenda kunyoa tu anaenda kunyoa Marekani.
Uingereza ana saluni yake special, yaani akifika tu ule kinyozi wake dola 100,000 anaingia ananyolewa ile koo yake basi.
Kwa maana viongozi wetu sasa wa dini na nini na watu ambao tunawaamini hawa ndio kama kioo katika dini ya Kiislamu, kuna vitu ambavyo wanatakiwa wabadilike na kuvifanya.
Kwanza uongozi wa dini sio, huwezi kuwa kiongozi wa dini kazi yako ni kujipendekeza kwa matajiri. Wewe sio kiongozi wa dini. Kiongozi wa dini ndiye anayesimamia haki na kusema kweli na hana cha kupoteza, ila anaitafuta pepo ya Mungu na radhi za Mungu. Sasa viongozi wetu wa dini wengi, kiongozi wa dini ana namba za mawaziri, za wakuu wa mikoa, za wakuu wa wilaya, za wakurugenzi, za matajiri, hana namba ya maskini hata moja. Na hizi namba zote kazichukua, sio kwamba anawapenda wala anawahubiria dini, awaombe hela. Ndio kweli. Inafikia mpaka hao baadhi ya watu wakiwa shehe fulani bwana, mizinga imeanza. Umeona? Sasa na nikueleze kitu kimoja na hiki Waislamu wakijue. Katika dini yetu mtu apewi uongozi kwa kiwango cha elimu. Watu wajue hili, watu wengi hawajui.
Yaani katika Uislamu mtu apewe uongozi kwa kiwango cha elimu yake.
Sio kigezo elimu.
Mtu apewi uongozi kwa elimu peke yake, wallahi sio kigezo.
Kweli hizo ni nini?
Kigezo ni uchamungu. Mtu anapewa kuongoza Waislamu kwa uchamungu na kwa uwezo wake wa kusimamia haki, na Mungu amelithibitisha ndani ya Qur'ani ile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, mkinicha vizuri nitakuongezeni elimu. Kasome surati Bakara. Mkinicha vizuri, mkinimwabudu vema, nitakuongezeni elimu. Kwa hiyo mtu apewi mamlaka na majukumu ya kidini kwa kigezo cha elimu tu. Unaweza kuwa umesoma lakini muovu, ni fasik, mshenzi, muhuni, fedhuli. Wasomi wangapi wapo? Na Mtume kawasema wanavyuoni waovu wapo. Kwa tupunguze kwanza na ulimbukeni wa kuzuzuka na msomi. Ni kweli msomi ni mtu muhimu katika dini, haiwezi kwenda dini bila wasomi, lakini ni msomi wa namna gani? Mmemwandaa huyo msomi? La pili, si kila aliyesoma anaweza kuwa kiongozi, hata katika utawala wa kidunia huu. Kwa hiyo kigezo cha mtu kuwa kiongozi sio elimu. Kigezo cha kwanza ni uchamungu. Ila kwenye taaluma sasa ndio wanaweza kuwa wasomi wenye elimu. Kama tunataka wasomi, anaweza kuwa huyu ni kadhi, lazima awe msomi. Huwezi kuwa kadhi kama sio msomi. Unaona, huyu tunataka injinia, madaktari, wachumi, au ndio wasomi. Lakini kuongoza watu sio lazima uwe msomi kwa kiwango hicho. Unaweza kuwa na elimu ya juzuu mbili tu na ukaweza kuongoza watu, lakini mcha Mungu. Sasa leo yes, kusimamia majukumu ya kijiji.
Utendaji kazi.
Leo hii watu wana maelimu makubwa Tanzania hii, lakini utamkuta mtu kwanza vilemba vinakaa begani na vingine kichwani. Ukipima tu vilemba kwenye mizani wa kilo, vilemba peke yake tu kilo 15 kavaa shehe ili kutisha watu.
Mkubwa bwana huyu.
Sehemu kubwa bwana, vilemba kuweka begani, kingine kichwani, koti liko huku, lingine kafunga kiuno. Yote ya nini baba? Sawa, umeshasoma inatosha. Umeona? Kwa hiyo matatizo yetu yako hapo. Tungebadilisha mifumo. Watu waliosoma shule ya dunia, secular education, tunao wengi sana Waislamu, lakini hatuwataki kwenye vyanzo vya dini. Sasa juzi niliona wanasherehekea eti miaka 20 ya chuo kikuu alichotupa Mkapa. Mnasherehekea chuo chenyewe cha kupewa. Waislamu toka uhuru umeanza hatujajenga hata college moja, hata college ya kujenga wenyewe tumeshindwa. Acha college, hata hospitali tumeshindwa. Hospitali juzi nimeona wenzetu Warundi. Burundi ni nchi ya mwisho kwa Afrika, katika nchi maskini ni nchi ya 7 kutoka chini katika nchi maskini. Lakini wallahi nimeona juzi Burundi wanajenga hospitali ya kisasa ya Kiislamu.
Na ni Waislamu wenyewe tu,
Tena wenyewe, tena wa Burundi wachache,
wala haijahusishwa serikali.
wala serikali haijahusishwa tena. Ile Komebutu, baraza la Waislamu wa Bujumbura Burundi, wanajenga Komebu. Umeona? Kwa sisi hapa tuna matatizo. Utakuta mtu anajisifu, anaweza mawaidha msikitini. Si kila anayeweza mawaidha anaweza kuwa kiongozi. Angalieni hao Waislamu wanapata dhiki. Unaelewa brother? Waislamu wanadhikika. Subiri mwezi wa Ramadhani utaona watu futari za kujionyesha na sadaka za kujionyesha. Kamela kede kede. Ina maana mtu anapata mahitaji Ramadhani mpaka Ramadhani. Mbona hatuoni tena wanasaidia watu? Yatima yuko Ramadhani mpaka Ramadhani, maskini Ramadhani mpaka Ramadhani, wagonjwa, wasiojiweza, wajane ni Ramadhani mpaka Ramadhani. Ramadhani imekwisha, mbona muwasaidii? Sasa Waislamu tupunguzeni mzaha kwenye dini. Mzaha kwenye dini. Siku moja niliona watu wamemzunguka Diamond, shana hela. Diamond kavaa kanzu na kilemba, anawaambia Waislamu yeye anasali, ana mwaka wa 3 anasali sala 5.
Miaka 5.
Ana miaka 5 anasali sala 5. Nikasema ama kweli mashehe wa Tanzania mtihani, wallahi Mungu awanusuru. Diamond anasali sala 5, hata kama anasali anainama tu, Mungu atamlipa nini sasa? Atamlipa nini? Sababu anainama tu, maskini ya Mungu. Diamond huo muda wa kusali unapata mtu kila saa yuko studio anarekodi muziki, yuko kwenye majukwaa anaimba muziki, umeelewa? Amechora matatu, anavaa cheni ya msalaba, kanisani anaingia, anahubiri msikiti kanisani kwa Waislamu, haeleweki dini yake, kila siku ni mtu mzinifu, yaani anafanya lolote analifanya.
Ila anasema usimjaji mtu kwa matendo yake.
Dini inajaji matendo, dini haijaji maelekezo. Dini ya kwanza ni matendo, kwa sababu Mungu amesema ndani ya Qur'ani, sala iliyokuwa bora mbele ya Mungu ni ile inamuepusha mtu na mambo maovu.
Niliwahi kusikia kisa kwamba kuna mlevi aliingia peponi,
Visa vya uongo hivyo, wasituletee visa vya Kiyahudi sisi. Yaani kwa kila kweli mlevi anaweza kaingia peponi. Inaingia akilini sasa.
alifanya jema moja kubwa.
Uongo hayo ni maneno ya kuwafeva waovu bwana wewe. Muovu ataingiaje peponi shekhe? Ni vitu ambavyo vingia akilini. Watu wametoa mali zao, wametoa uhai wao kwa ajili ya Mungu, wametoa kila wake zao kwa ajili ya Mungu. Mungu asiwaingize peponi wala hajamuingize mlevi eti kwa tendo la siku moja. Inaingia akilini. Hizi ni hadithi za Kiyahudi bwana, tusidanganye watu wakafanya maovu. Uongo, hamna kitu kama hicho. Bora angesema hivi, mtu alifanya maovu akayatubu yale maovu akayaacha kwa dhati, akamwelekea Mola wake bila kuyarejelea tena yale maovu, Mungu atamuingiza peponi.
Kwa kuna wakati wengine tunapigwa katika hivi visa, tunatishwa,
Kwanza ukiangalia wengi wasemaji wa sasa hivi kwenye dini waongo, ila watu wana visa vingi vya uongo.
lakini hichi kisa cha mlevi aliyeingia peponi unakijua?
Mlevi wa namna gani? Nakisikia mimi sikijui, amepata kitabu gani? Atuletee hicho kitabu. Kitabu gani shehe?
Kama akasema Sheikh Maalim Seif ni mtunzi mzuri wa visa vya uongo.
Tusimtaje nani Maalim Seif?
Na Sheikh nani, Sheikh Seif Othman Maalim
Hakuna shehe. Othman Maalim. Hapana, tusimseme mimi, hapana. Siwezi kumsema Othman Maalim, ni mtu ambaye tunamheshimu na sijawahi kusikia uongo wake. Sijui labda kuna visa anatunga, lakini kavisoma visa anaweza kuwa anatoa vya kweli.
wanasema na visa vingi sana.
Mimi nazungumzia hichi kisa cha mlevi aliyeenda peponi. Hivi ni kweli mtu anaweza
Sasa hebu waulize Sheikh au Mashona ngania mlevi aende peponi au wao wanakunywa? Au wanakunywa wao? Waulize mlevi yupi?
alifanya jema ambalo alishindwa kulifanya wacha Mungu?
Jema gani unaweza kashindwa kufanya mcha Mungu alilofanya mtume aje alifanye mlevi afanikiwe kwenda peponi? Jema gani hilo kaka? Waulizeni hao mashehe. Kwa ni maneno ya kuwafanya watu kuwa wajinga tu, lakini maneno hayawafanyi watu kuwa na mwamko katika dini. Ndio mifumo tulionao na dunia tulionayo leo. Leo Waislamu wetu wanajenga zahanati. Dunia leo ni ya kujenga kituo cha afya. Kituo cha afya Waislamu, dunia leo ndio mnajenga. Sio ujinga kabisa usheikh wangu, tuseme kweli. Kituo cha afya. Leo wenzetu wanakukulika Wakristo wana KCMC, wana Bugando, wana Ndanda, wana mahospitali. Ukienda Tabora, ukienda Iringa huko hospitali wagonjwa wa tezi dume wanapasuliwa kila siku. Wana matumaini, sio, wana kila aina ya vitu. Sisi tuna nini? Tumekaa kulaumu serikali, na hili mimi niseme kwa wazi, sio waseme Wakristo kwa ubaya, nasema kwa kuwapongeza. Wana uwezo wa kujenga dunia yao, na sisi dunia lazima tuijenge na akhera tuijenge. Wala sisemi kwa kuwachukia Wakristo. Kwa hili tutatofautiana na Wakristo kwenye kushindana kiimani, yenu sahihi, yetu sahihi, lakini katika mambo ya ukweli ya administration wako mbali. Mashehe na sisi na hutuba za Ijumaa zote zimejaa malalamiko, lawama na tuhuma. Basi hutuba yote imamu anapanda. Juzi nilikuwa namwangalia shehe mmoja anajiita naye shehe, hebu kasema huyu shehe kweli, kenda Chanika huko anaonyesha, anashuti nyumba yake, anawaonyesha watu magari yamepanga. Huyo shehe waga anafanya tiba, anatibu watu, kapanga magari anawaonyesha hii vyeti ya kwangu, hii hali ya kwangu, hii ya kwangu, angalia nyumba yangu, anaonyesha kwenye TV. Nikamwambia huo ni ushamba. Wallahi nikasema ni ushamba. Uislamu na mipaka, wewe ndio unajiita umesoma dini. Hata kutoa pesa ukiwa na pesa mbele za watu na hesabu, Mtume kakataza. Unawapa tamana, unawanyonyesha Waislamu wenzio au unawanyonyesha binadamu wenzio, haifai. Mungu akakupa neema, mshukuru. Inaonekana wewe si shekhe, wewe ni msanii. Hayo mambo wafanye kina Diamond, kina Alikiba, watu wa dunia. Wewe msomi wa dini unajiita, lakini siamini kama umesoma dini.
Kwani kumiliki magari dhambi?
Shehe gani huyo?
Kumiliki kiongozi wa dini magari ya nini? Sio dhambi, lakini ya nini? Magari. Wewe unafanya biashara ya magari? Hapana, ya kupanda ya nini? Kama kweli ni shekhe. Kwanza shekhe huwezi kula chakula peke yako. Wewe shekhe gani bana? Nyumbani kwa shekhe kuna watu hawapungui, ingia toka. Shekhe hawezi kula chakula peke yake, hana muda huo.
Ila si teknolojia kama Mtume alikuwa na farasi.
Ndio unakuwa na magari, lakini sio magari, gari mbili zina kutosha. Ya nini yote?
Kwa tatizo sio kuwa na magari ama tatizo ni kushow off.
Kwa sababu kwanza shekhe watoto wanaachia urithi, warithi nini kwa shekhe? Ndio maana watoto wa mashehe wote ni maskini. Mtoto wa shekhe yoyote, mwanachuoni yoyote ni maskini tu. Kwa sababu shekhe huwezi kuweka hazina ya mapesa, majumba, magari, na watu wanateseka, unawaona wanakuja kulia kwako shida, uwasaidii. Wewe shekhe gani?
Wewe ni shekhe wa dunia, ni muongo, wewe ni shehena, ni mwizi. Kigezo Suleiman alikuwa tajiri, si kigezo kwetu sio Suleiman. Kigezo kwetu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anakufa ameacha dinari 6. Anawaambia wake zake, toweni muwape maskini 6 dinari. Na huyo ndio kigezo kwetu. Aya, wewe utajiri wote wa nini? Una majumba, una magari ya nini? Ufanye biashara tena magari ya kitajiri ya nini? Wewe ni fisadi, sio shekhe, ni shehena, ni muongo, ni muovu, ila unatumia Uislamu kama mwamvuli. Serious brother.
Ili sasa leo ujumbe huu unafika kwa watu wengi. Watu unajua wanakuwa kama wanatumia miamvuli ya dini kujilimbikiziia fedha.
Mimi ujumbe ufike tu wa kulaumu na laumu atakayenichukia. Yaani mimi sijali kuchukiwa. Mimi nahitaji kupendwa na Mungu brother. Mimi sikusilimu ili unipende wewe.
Ndio mpaka mufti hafai kutembea na magari.
Mufti anafaa, mufti ni kiongozi na ndio ikulu ya Waislamu iko pale BAKWATA. Na yale magari yanatembea mufti sio ya kwake, wasimsingizie yule mzee. Yale ni magari ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Akifa yanabaki pale. Kwa hiyo mtoto wake wala harithi.
Kwa hiyo atakayekuja mufti mwingine
Anaendeleza na viongozi wa BAKWATA. Yule ni kiongozi.
kama ilivyokuwa Ikulu
Kwani yale magari ni ya Mama Samia? Ni ya Ikulu. Alafu sikusema Sheikh asitembee na gari. Magari, gari na magari tofauti.
kujilumbikia mali.
Sheikh una gari 10 za nini? Wewe unafanya biashara ya magari? Sheikh una nyumba 5 Dar es Salaam za nini? Unafanya biashara za nyumba? Sheikh una akaunti ya milioni 300 ya nini? Wewe si muongo tu, wewe sio sheikh.
Lakini wanatakiwa wajijenge kiuchumi ili wasiwe wanalalamika kuombaomba sadaka.
Shehe ajijengi kiuchumi. Shehe anaishi kwa kula na kuvaa na kulala basi. Ziada yake ni kidogo sana. Wallahi na hapa. Shehe huwezi kuwa tajiri. Hizo hela utaziweka, muda wa kuweka hela unao, una watoto, wake zako, ndugu, jamaa, marafiki wanakuangalia wewe ndio baba. Kila anayekuja kwako ana shida. Na shekhe debe la kilo 20 za mchele anaweza kutumia siku mbili. Asubuhi, jioni, debe kilo 20 imekwisha. Watu kwake wakatiki. Tunajua bwana, ndivyo shekhe analivyo. Shekhe unakula chakula na mkeo wawili tu ndani ya nyumba, wewe shekhe. Shekhe unakula na watu.
Watu watajiuliza, je, wewe Mwaipopo ndio na wewe unayoyafanya unayotuelekeza?
Kwanza mimi bahati nzuri sio shekhe, si mwanachuoni. Mimi napenda kusema mimi ni mhubiri bwana. Mimi ni mhubiri wa kimataifa na kitaifa. Kazi yangu kuwafanya watu wawe Waislamu. Basi mimi sio shekhe. Naomba watu walijue hilo. Lakini hata hivyo, wallahi billahi, mimi huwa nikitoka nyumbani kwangu hapa na Mungu anaona. Nikiondoka na 500,000 mfukoni narudi shilingi sina. Ndio maana huwa sipendi hata kutoka. Napenda niwe nyumbani. Nikitoka niende Mlimani City, niende Stemo, niende town, kila ninayekutana naye akinililia shida natoa hela nampa. Hata iwe 20,000, iwe 500 nampa. Lazima nimpe. Kwa sababu mimi ni kiongozi wa kiroho. Na kazi ya kiongozi wa kiroho ni kusapoti watu, kuhurumia watu. Na huruma ndio dini. Shehe anataka yeye kila siku apewe yeye tu basi. Alalamike msikitini apewe yeye tu basi. Shehe unafikiri mchezo au shehe? Shehe ni mlisi wa Mtume.
Kwa hiyo hata mashehe ambao wanaomba pesa za maulid nao wanapata dhambi, sababu zimesha nyumbani kwao.
Sikusema dhambi, kuna dhambi na makosa. Siwezi kuwakufurisha watu. Kwanza swala la maulidi tutakuja kulijadili siku moja. Kwa sababu shehe anasimamia maulidi kuliko hata anavyosimamia dini. Shehe huyo anasimama kwenye maulidi kuliko hata anavyosimamia dini. Kigoma nilimkuta Mwarabu mmoja akanipa faili la Waislamu wameenda kuombeleza maulidi. Akaniambia Kigoma nzima tuna misikiti 80. Kila msikiti bajeti ya maulidi ni milioni 10. Kwa misikiti 80 ni milioni 80 ya maulidi. Na kuna maulidi moja kitaifa. Milioni 80 hizo mngeunganisha mngejenga hospitali kubwa nzuri tu.
Kwa Kigoma tu hiyo hela inachanga.
Kwa Kigoma tu peke yake. Je, mngechanga mikoa mitatu? Sio hospitali kubwa ya rufaa kama Muhimbili mngejenga?
Mwezi Mtume, lakini kwenye maulid.
Kumwenzi mtume lazima mle. Kwa nini mnaweza mkakaa msikitini mkamwenzi? Kwa nini msubiri kula tu? Kwa nini mle? Kwa cha mtume.
Watu wanataka wanakiita cha Mtume.
Kwa nini vitu vya ovyo tu? Chakula hata nyumbani kwako si unakula na mkao na watoto, kuna mwezi mtume. Sio lazima mle, mchangishe mahela. Aya, tuache milioni 10, tufanye hata watoe milioni 5 5 kila maulidi ya msikiti. Kwa msikiti 80 milioni 40. Mkifanya mara mikoa 10 ni milioni ngapi hiyo?
Hamjajenga chuo kikuu, jambo la maana mkafanya harambee. Kwa ni namna gani tunaonekana tuna baadhi ya viongozi wameangalia chini, hawaangalii mbele miaka 100.
Kwa hiyo kuna ujumbe gani kwa Waislamu na viongozi wote ili kujaribu kuwashawishi waingie ili haya mambo yaishie?
Ujumbe kwa Waislamu ni kwamba Waislamu tukae, tubadilike, tuangalie tulikosea wapi, nafasi bado tunayo, muda tunao. Mungu aangalie tulikotoka, Mungu ataangalia tutakuishia. Kwa hiyo tubadilike tu.
Sawa sawa.
Ya, bado milango ya pepo iko wazi ya Waislamu. Yes.
Nafikiri hoja zitakuja nyingi na tutazijibu zikiwa zimekuja.
Nitazijibu mimi labda niwaambie Waislamu na msoko Waislamu, mimi nimesomea kusema. Sasa kama nimesomea kusema mtapambana, hamtoweza. Mimi ndio Mwaipopo. Nimesilimisha Wakristo walioshindikana zaidi ya 1000 walioshindikana. Wakaulize Burundi nimefanya kazi mimi, Rwanda, Kongo nimefanya kazi mimi, Kenya, watu wameingia katika dini ya Uislamu. Sisemi kwa kujisifu au kutafuta umaarufu, sababu kazi ya Mungu haihitaji umaarufu. Umaarufu kwa kesho kwa Mungu, lakini naeleza ili labda wapate mazingatio kwamba mimi ni mhubiri kweli kweli, international preachers. Naijua Biblia, naijua Qur'ani katika misingi ya kuwahubiri watu, na nina uwezo wa kufanya debate.
Hoja najua zitaibuka na tutazileta.
Taibuka tu, mimi sina wasiwasi. Asante baba.